You have no power. Pepo wachafu ndio wanazungumza. Na pepo wachafu wakafanya nini?
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka,
Kila walipomuona Yesu,
Baba yangu aliye mbinguni amemfunulia.
Aliye amefanya nini? Kwa hivyo Petro alipita mtihani, alimuita mwana wa Mungu, na Yesu alisema yeye ndio mwana wa Adamu.
Alipita mtihani, mwana wa Mungu, wa Adamu,
Kwa hivyo mwana wa Mungu ndio mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Dakika zingine
ila nini? Ni mambo ya kujisemea.
wanajisemea tu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Si unaimbo mnahubiri kanisani?
Tupa nini?
akili
Kama uko na akili unajua mwana wa Mungu ameshafanya nini, na kama una akili unajua nini?
ameshakuja, hajakuja.
Twende mwalimu.
Inasema kwamba
Barikiwa. Walisikia hii kitabu wakasema nini? Mungu ana mwana. Kwa hivyo imani ya majini na imani ya Kiislamu ni imani moja. Kwa nini? Imani ya Kiislamu inasema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu ana mwana. Nao Waislamu wanasema Mungu ana mwana. Kwa hivyo imani hiyo ndio ya Ibilisi ambaye ni shetani. Kwa hivyo barikiwa.
mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam. Kuja upinge hiyo. Yaani sauti inatoka juu mbinguni.
Wachungaji wamechagua mada jana, mada ambayo sisi hatuna shaka, kwa sababu Mungu keshasema katika Qur'ani sura ya 12, 112 aya yake ya 3 ama aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4, aliposema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayestahiki kuabudiwa na viumbe vyake vyote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na Mungu tunayemwabudu sisi hafananishwi na kitu chochote. Huo ndio msimamo wa Uislamu. Lakini wachungaji wanasema hapana, Mungu wetu sisi amezaa, ako na mtoto. Sasa kwa sababu hii ni itikadi yao, hatuwezi wazuia, lakini pia wanahitaji kuelimishwa kwamba kazi ya Mungu sio kuzaa. Kazi ya Mungu ni kuumba na kuwapatia viumbe riziki. Sasa kwa sababu wapo wenye kulalamika juu ya hilo kwamba Mungu ana mtoto, mimi naachia kipaza sauti niwaachie walalamike juu ya uungu kwamba Mungu ako na mtoto, kisha baadaye sasa wasubiri mvua ya maswali na watujibu, huyu Mungu aliyezaa kamzaa nani na kamzaa huyo aliyemzaa kwa njia gani? Hii ndiyo mada ya leo. Waje wachungaji watueleze, kisha tuwangurumishie sasa mvua ya maswali na watujibu. Sasa kwa sababu wapo, mimi naachia kipaza sauti, waje watoe bora elimu, kisha baadaye Waislamu walete elimu bora. Kujeni hapa.
Elimu bora.
Naam.
Malaika akajibu akamwambia,
Haya, sikia hii mwalimu wangu. Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu
na nguvu zake aliye juu.
zitakufunika kama kivuli.
Twende mwalimu.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kitu ya kwanza, Mariamu analetewa ujumbe. Mtume Muhammad kabla aanze kuja, ujumbe umeshaletwa na malaika. Na huu ujumbe unasema nini? Kile kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu, yaani mwana wa Mungu. Je, tunajiuliza hapa, nani watamuita? Mwalimu wangu upo?
Naam.
16:16 Mathayo, twende.
16:16 Mathayo.
Barikiwa.
Kitabu cha Mathayo 16:16.
Na mwalimu wangu, twende.
Inasema 16, Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai.
Wache iseme. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa nani? Twende mwalimu. Naam.
Yesu akajibu akamwambia,
Ndivyo kwanza, kitu ya kwanza, yaani Yesu Akona nani? Akona Petro.
Naam,
Na Petro anajibu anasema wewe ni nani?
wewe ni mwana wa Mungu.
Naye endelea andiko.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na
Yesu akajibu akamwambia, naam, kwa kuwa mwili ya nini?
damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu.
Naam. Naam. Kwa hivyo wale ambao wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wanafunuliwa. Si ati umekuja hapa hivi na mwili wako umekula mchele unasema Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Hapana. Tunafunuliwa kuwa Yesu mwana wa Mungu, tunafunuliwa na Mungu, hatufunuliwi na kitu kingine. Sasa mwalimu wangu, ningependa tuende utaratibu kwa utaratibu.
Naam.
Kitabu cha Mathayo mwalimu wangu 3:16 twende.
Naam. 3:16.
Tamu sana twende.
Inasema,
Waje iseme.
anaye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Naye Yesu, twende mwalimu wangu. Twende. Na tazama. Twende mwalimu. Twende. Barikiwa. Naam.
Na tazama, sauti ikatoka mbinguni
Na tazama, sauti ikatoka juu mbinguni inasema nini?
ikisema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwana.
Huyu ni nani?
Dakika ni 10 10 leo kwa ajili ya wakati. Haya, dakika 15. Haya, namkabidhi Boni, mchungaji mtarajiwa amekuja kiunyonge kabisa. Yaani ni ishara kwamba mada hii haiwezi. Haya, nakupa maiki.
Naam. Kitu ya kwanza sisi tunafundisha mafundisho ya kweli, na kitu ya kwanza ningependa niwasalimie wale ambao ni Wakristo, Bwana Yesu asifiwe, na wale ambao ni Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kitu ya kwanza tungependa tuende utaratibu wa maandiko. Hapa hivi kuna vitabu mbili ambazo ni Qur'an na Biblia.
Naam.
Lazima tuzichunguze alafu tufundishe ukweli. Ili sasa wakikuja hapa hivi tukiwauliza maswali wawe na wakati mzuri wa kutujibu. Tunaanza na kitabu moja mwalimu wangu, Luka 1:35 twende.
Kitanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Barikiwa. Naam. Kuja upinge hiyo. Yaani sauti inatoka juu mbinguni inasema huyu ni mwanangu ambaye ninaye fanya nini mwalimu wangu?
Naam, ninayependezwa naye.
Sasa tunaangalia hii sauti ilitoka wapi? Kwa sababu lazima tuende utaratibu kwa utaratibu. Kitabu cha Petro wa kwanza mwalimu wangu.
Petero wa kwanza
Naam, 1:18 twende.
1 inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima
Iseme. Kia, maana alipata kwa Mungu Baba heshima.
hapo ilipoletwa maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
Na mwalimu wangu alipata kwa heshima kwa Baba na utukufu. Twende.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hapo alipoletewa ikisema nini? Huyu ni nani? Naam, mpendwa wangu. Kwa hivyo sauti, yani Mungu anathibitisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, kitu ya kwanza lazima tuwafundishe. Mungu amesema, manabii wamesema, malaika wamesema. Sasa tunaangalia kwa nini hao Waislamu wakuja wapinge?
Naam.
Wanapinga kwa sababu ya hii 72:1 Qur'an, twende.
72.
1 Qur'an mwalimu, twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende mwalimu.
Qurani inasema 72:1
Iseme. Moja anza moja mwalimu.
inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Korani likasema, hakika tumesikia Korani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Naam. Sema. Yaani kundi moja ya majini ilisikia hiyo kitabu ikasema twende. Twende mwalimu. Kwa hivyo tumeamini. Twende mwalimu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Naam. Twende. Barikiwa.
Hakujifanyia mke,
Kitu ya kwanza, hawa wanafikiria eti Mungu ako na mke. Ili akuwe na mtoto lazima akuwe na mke. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu si lazima akuwe na mke. Waislamu wa mke akili. Mungu si lazima akuwe na mke ili akuwe na mtoto. Twende mwalimu, endelea na andiko.
hakujifanyia, inasema wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Na mwalimu. Barikiwa.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Na kwa hakika. Naam. Naam.
Hakujifanyia
Hakujifanyia nani?
mke wala mwana.
Twende. Kitu ya kwanza, majini ndio walisikia hii kitabu wakasema nini? Mungu ana mwana. Kwa hivyo imani ya majini na imani ya Kiislamu ni imani moja. Kwa nini?
Imani ya Kiislamu inasema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu ana mwana. Nao Waislamu wanasema Mungu hana mwana. Kwa hivyo imani hiyo ndio ya Ibilisi ambaye ni shetani. Kwa hivyo ukisikia mtu yeyote ambaye anasema Yesu si mwana wa Mungu, huyo automatically ako na imani ambayo ni ya shetani. Sasa mwalimu wangu, tungependa tuwafundishe ukweli.
Naam.
3:11 Marko, twende.
3:11.
Barikiwa.
Inasema ana pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na mzika hapo, twende. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Twende.
Akawakataza sana
Yaani andiko linasema Yesu aliwakataza sana. Kwa nini? Twende.
wasimudhihirishe.
Wasimdhihirisha. Kwa nini Yesu alikuwa anawakataza? Haya ndio na mafundisho ambayo tutafundisha hapa. Yohana 8:46, twende.
8:46.
Barikiwa.
Inasema 46, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Inasema nini? Na mwalimu wangu. Barikiwa. Na mwalimu wangu.
Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamsadiki?
Naam. Kabisa.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yeye aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu.
Hivyo
Naam.
ninyi
Naam mwalimu.
hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kuwa wewe u Msamaria?
Wayahudi wakajibu, twende. Sasa fika hapo mwalimu wangu. Yaani Yesu alikuwa anasema au mashetani kwa sababu kazi yao ni kuongea uongo. Ndiposa akasema aliwakataza sana wasifanye nini? Wasimdhihirishe. Sasa mwalimu wangu, tunaangalia maandiko 8:43 na 5 kitabu ya Yohana, twende. 45.
8:45.
Barikiwa. Yohana iseme.
Inasema nami kwa sababu nasema hiyo kweli,
Naam. Nami kwa sababu nasema hiyo kweli, hamsadiki.
hamunisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Naam. Barikiwa. Sasa kitu cha kwanza, Yesu ana dhambi. Kwa hivyo tukiangalia Yesu ana dhambi.
Dakika 3.
Kwa hivyo tukiangalia Yesu ana dhambi, tuna mtazamo mgani? Kitabu cha Yohana wa kwanza mwalimu 5:5, twende.
Kitabu ni cha Yohana 5:5.
Wa kwanza 5:5, twende. Barikiwa.
Inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Twende. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Yesu. Barikiwa sana. Sasa lazima tuangalie, je, mkikosa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu mtakuwa watu wa aina gani? 3:36 kitabu cha Yohana mwalimu wangu, twende.
3:36.
Barikiwa.
Inasema 3:36 inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Waje iseme. Barikiwa. Naam. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hata uona uzima. Twende. Mbali. Yaani hasira za Mungu zinawakalie kama muamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mwalimu wangu, lazima tuangalie ili huyu akikuja hapa hakuje kupinga. Kitabu cha Yohana 10:36, twende.
Yohana Injili 10:36.
Na mwalimu wangu. Barikiwa.
Inasema 36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia
Waje iseme. Na mwalimu wangu. Naam. Je, twende. Nyinyi mnamwambia.
mnakufuru kwa sababu nalisema
Twende mwalimu. Kwa sababu Yesu anasema.
mimi ni mwana wa Mungu?
Kwa hivyo ukikuja hapa utuambie kama Yesu alikufuru. Kwa sababu yeye anasema mimi ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukikuja hapa hivi useme Yesu alikosea. 17 mstari wa kwanza Yohana, twende.
17 Yohana mstari wa kwanza.
Barikiwa. Barikiwa mwalimu wangu, twende.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe, akutukuze wewe, kama vile
Maneno haya aliyasema Yesu. Akainua macho yake kuelekea juu mbinguni. Anasema nini? Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye hakutukuze. Twende mwalimu. Kitu ya kwanza ndipo naweka swali. Yesu anasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako aweze kukutukuza. Je, Yesu alikuwa anakufuru ili akisema hivyo? Sasa tunaangalia Qur'an 3:38, twende.
Quran Surat Al-Imran 38 30 na ngapi?
Naam. Twende mwalimu. 3:38, twende mwalimu. 8.
Na 8.
Naam.
Pale pale Zakaria akamuomba Mola wake
Yaani Zekaria anamuomba Mola wake, twende.
Dakika 1.
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Anasema nini? Mola wangu. Ngoja mimi nauliza swali.
Zekaria alikuwa anaomba kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwani Mungu hiyo wakati Zekaria hakuwa anajua kama Mungu ana mke, kwa sababu anaomba mtoto. Kwa sababu kulingana na imani ya Qur'ani, Mungu hawezi kuwa na mtoto kama hana nini?
Ana mke.
Lakini sasa hapa ni Zekaria anafanya nini?
Anaomba mtoto kwa Mungu.
Kwa hivyo kama anaomba mtoto, je, alikuwa anaomba akijua ati Mungu ako na mke? Kwa hivyo si lazima Mungu akuwe na nini?
Awe na mke.
Lakini lazima tuwafundishe, tuwalete kwa laini. Yohana wa kwanza, mwalimu wangu, 5:20 nimalize.
Naam. Yohana wa kwanza
Na mwalimu wangu twende 20, twende.
Haya, dakika zimeisha.
Hiyo moja mwalimu wangu, acha nimalize. 5:20 mwalimu.
5:20.
Barikiwa.
Inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu
Iseme mwalimu. Nasi twajua mwana wa Mungu ameshakuja, naye ametupa nini?
amekwisha kuja, naye ametupa akili. Akili
Kama uko na akili unajua mwana wa Mungu ameshafanya nini, na kama una akili unajua nini?
ameshakuja, hajakuja.
Twende mwalimu.
Inasema kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tu ndani yake, yaani ndani ya mwana wake Yesu.
Barikiwa. Kwamba tumjue yeye. Barikiwa. Nasi tu ndani yake, yaani barikiwa, barikiwa. Sasa kwa hivyo tuna akili. Kwa nini? Tunajua mwana wa Mungu ameshakuja. Barikiwe.
Haya, asante.
Haya, huyo ndio mchungaji mtarajiwa. Kanisa anasema hajapata na eneo pia hajapata.
Amechukua dakika 16.
Sasa ametoa jasho sana kwa mada hii, jasho ilimtiririka hapa, nikamhurumia, na ushahidi ambao haujaenda shule na masomo ambayo si yenye kuelimisha, lakini kwa sababu sisi ni wakarimu tumempa maiki atoe jasho, azungumze. Nafasi sasa ni ya Waislamu, watoe elimu bora, sio bora elimu. Sasa kwa sababu yuko kidume, mimi leo nawangoja hawa kwa maswali. Sheikh Abdurrashid Mutizia Sharifu huyu kutoka maeneo Kambani, kuja msaidie kijana, ametia huruma na maandiko ambazo tukizifanyia upasuaji sioni kwamba kesho atarudi hapa, lakini kwa sababu yuko kidume, mimi naachia maiki, nampatia mwalimu atoe elimu bora. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, huwa alladhi khalaqana wa ja'alna minal muslimin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutakia maswahaba wake radhi za Mwenyezi Mungu ziwepo pamoja nao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza huyu mchungaji mtarajiwa anachekesha, huyu ni mchekeshaji tu. Amekuja kuleta madai yake, madai ambayo yenyewe aingia akilini. Sasa huo Mungu wako kwanza na jinsia gani? Ni mwanaume ama ni mwanamke? Kwa sababu hao ndio wanaozaa na wanawake ndio wanaozaa. Ana jinsia gani kwanza Mungu wako? Kwa sababu Yesu anasema nini? Mathayo 19:4.
kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu
Huyo Mungu wako anazaa vipi?
16 andiko lake la 4 Mathayo. Haya,
Sitaki, unajua nikiingia kwingine sasa utaudhika sasa.
16 ama 19?
Kwa sababu sisi tunajua maternity kule wanawake wanazaa. Sasa kuna jinsia gani huyu Mungu wako huyu?
Aya 19:4 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Kwanza Mungu yeye ndiye alituumba mwanzo.
aliwaumba mme na mtu mke?
Sasa huyu ni Yesu anasema yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Sasa Mungu wako na jinsia gani? Alimzaa Yesu kivipi? Mbona kuja kutueleza Yesu alizaliwa kivipi? Sasa amekuwa mwana wa Mungu. Sawa, huyo Mungu wako alimzaa vipi? Ana jinsia gani? Mwanaume ama ni mwanamke? Unachekesha kweli. Huyu hata amepitia pitia tu. Ametoa Luka 1:26. Hebu kwanza nisomee Luka 1:26.
Kitabu cha Luka 1 andiko lake la 26 Luka.
Tuangalie kilichozaliwa hicho kitaitwa. Unajua lugha inawasumbua. Lugha tena sisi tunasoma Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya taifa. Lakini lugha ni inakutatiza wewe. Kwanza sijui unahubiri nini. Kama lugha yenyewe huijui, Hauelewi kile kilichoandikwa, lugha yenyewe inakutatiza. Wewe unakuja kusema Yesu mwana wa Mungu, kilichozaliwa kitaitwa. Kwa hivyo kitachozaliwa kitaitwa. Kuna watu watakuja kukiita mwana wa Mungu. Kwa hivyo sio Mariamu. Mariamu anaambiwa nini? Soma.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi.
Aliye wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
Jina lake bikira huyo ni Mariam.
Mariam binti Fakhud binti Imran, alikuwa ni bikira, hata Qur'ani inasema. Kwa hivyo endelea.
Akaingia nyumbani mwake akasema,
Yule malaika akaingia nyumbani mwake akasema nini?
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Salamu hii ni namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana nini?
kwa maana umepewa neema kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna neema inatoka kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama. Na Yesu anaambiwa utazaa mtoto mwanaume na jina lake
na jina lake utamwita Yesu.
utamwita nani? Nauliza mwalimu, kuna mahali imeandikwa ati Mariamu atamwita mwana wa Mungu? Iko mahali imeandikwa hivyo?
Hapa hamna
Kwa hivyo Mariamu alipoambiwa utazaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita nani?
Yesu.
Sasa hiyo mwana wa Mungu umetoa wapi?
Hawa sasa wamepachika,
Kati ya mama nani anayemjua mtoto zaidi? Kati ya mama na baba nani anayemjua mtoto?
yaani mama ndiyo anamjua zaidi mtoto.
Angalia huyu hapa anakuja. Wewe unakuja kuchekesha wewe. Hebu endelea hapo chini mwalimu.
Tuendelee. Inasema hivi, inasema huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa wa. Kwa hivyo kuna watu watakuja kumuita, ataitwa. Hiyo ni future. Kuna watu watakuja kumuita nani? Mwana wa aliye juu. Kwa hivyo kuna watu watakuja kumuita hawa akina Boni na wenzake watakuja kumuita Yesu mwana wa Mungu. Lakini Yesu mamake anasema yeye atamuita. Malaika alikuja na jina ya Yesu mwana wa Mariamu, si mwana wa Mungu. Sasa kwanza hebu tuingie kwa Qur'an 18:4. Qur'an imekuja kufanya nini?
18:4. Hii sasa inakuja kuondoa utata, na inasema hivi
Kwanza na kwanza hebu niingie kwa Qur'ani ndio nisafishe zile magugu zote eti Yesu mwana wa Mungu.
18 aya yake ya 4 Qur'ani,
Mungu anazaa kweli wewe? Inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un.
Soma.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na kiwaonye wale wanaosema
Ndio. Qur'ani imekuja kuwaonya nyie, mnasema nini?
na kiwaonye wale wanaosema
Qur'ani imekuja kuwaonya nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kuonya nyinyi Boni kusema Mungu amejifanyia mtoto.
Hawa hawana ilmu.
Hawa kwanza Qur'ani inasema hawana ilmu juu ya jambo hilo la kusema Mungu kazaa. Nyinyi hamna ilmu, nyinyi mnajisemea tu Mungu kazaa. Unaona? Hiyo ni Qur'ani. Na kisha
Msilaumu mimi, ni aya hii.
Qur'ani inasema nini?
Naona wananiangalia machoni. Inasema hivi, hawa hawana ilmu juu ya jambo hilo.
Mimi sitakubatiza. Hawana ilmu juu ya jambo hilo.
Ala baba zao
Wala baba zao nyie Boni, nyinyi hawana ilmu juu ya jambo hilo kusema Mungu kazaa.
hawana ujuzi juu ya jambo hilo, ila wanajisemea tu.
Hawana ujuzi juu ya jambo hilo, ila nini? Ni mambo ya kujisemea. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Si hivyo mnahubiri kanisani, mnasema Yesu mwana wa Mungu, Yesu.